Wiki hii tarehe 8, wafanyikazi wa serikali ama wale wako kwa mashirika ya public wanaambiwa wajiuzulu kama wanataka kwenda kwa siasa. Hiyo notice na circular imetoka. Sasa sisi tunataka tuseme hivi, hata wakijiuzulu, hii serikali sasa iko kwa kipindi cha lala salama. Tunaelewana? Kipindi cha lala. Sasa mtaona hawa jamaa wakizunguka wakijaribu kusema tunataka tuchukue Masai hapo Namanga, tuchukue Mluya pale Vihiga, tuchukue Mkamba pale Ukambani, tuchukue Mkikuyu mwingine pale Nyeri, ati wapewe kazi. Sasa wewe unapewa kazi na serikali iko kwa kipindi cha lala salama, inaenda nyumbani. Si hii ni kukuhadaa? Si ni porojo? Kwa hivyo sisi tunasema wasijaribu kutumia sasa nafasi ambazo wale wamejiuzulu kama chambo cha kujaribu kuvuta kura. Wale ambao wataingia saa hii, serikali ya tarehe 8, 9 ikiingia sasa itavunja hivyo vyeo vyote, cabinet yote itavunjwa, permanent secretaries wote watakuwa wakienda, ili sasa serikali ya Kenya Kwanza iteue wale wataingia. Kwa hivyo wewe goja serikali ya Kenya Kwanza upate kazi ndio uwe na muda kwa hiyo ofisi. Lakini kama unataka uende kwa kipindi cha lala salama, utakwisha tu na serikali ya Kenya Kwanza itakuja kuweka watu wengine. Kwa hivyo wale wako pale, do not be cheated. Don't fall to the trap of thinking that appointment for 3 months or 4 months. Hata mimi nilirushwa mwaka wa 2002. Mimi nilipewa kazi ya vice president, nikakaa miezi 2, alafu nikaenda nyumbani. Kwa hivyo wewe kama mimi ilinigonga, na wewe ni nani?